Tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili
Tuweze kuitekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi. Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haya ni mashindano ya pili makubwa ya usomaji wa Qur'ani ambayo mimi binafsi nimeweza kuhudhuria na nimeshuhudia mwamko mkubwa uliopo kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu miongoni mwa Waislamu nchini na wageni kutoka nje ya nchi. Ni jambo la faraja kuona jitihada zinazofanywa na taasisi zetu mbalimbali za Kiislamu, mashehe, waalimu na vijana wetu katika kushughulikia usomaji wa Qur'an. Kadhalika, jitihada za aina hii zina mchango muhimu wa kuandaa mashehe na waalimu wetu wa baadaye watakaoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Natumia fursa hii kuwapongeza washiriki wote, wazazi na waalimu waliowaandaa vijana hawa hadi kufikia hatua hii kubwa ya kuja kushindana katika ngazi ya kimataifa kwenye mashindano haya makubwa. Mwenyezi Mungu awajalie wote mafanikio na awalipe walimu wao fadhila kubwa za kusoma Qur'ani na kisha kuifundisha kwa wengine. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa mashindano haya kumetokana na michango ya watu na taasisi mbalimbali. Nathamini mchango mkubwa wa Benki ya Watu wa Zanzibar kupitia Islamic Bank katika kuyadhamini mashindano haya. Nafahamu kuwa pamoja nao kuna taasisi na Waislamu wengine mbalimbali ambao wametajwa hapa, wametoa michango yao katika kufanikisha mashindano haya. Wote kwa pamoja nawapongeza sana na nawashukuru sana. Wito wangu kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa PBZ na wengine kwa kujitolea katika kusaidia masuala mbalimbali ya kheri yanayojenga mustakabali mwema na ustawi wa jamii yetu. Vile vile nawashukuru Waislamu wote waliotoa miongoni mwa neema walizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwani hilo ni jambo tulilohimizwa kila mara katika Uislamu. Natumia fursa hii kuwahimiza watu wote wenye uwezo kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo mayatima, wajane, watu wenye ulemavu na wengine. Ni vyema tukawakumbuka na kuwasaidia wenzetu hasa katika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili wapate faraja na tuweze kufaidika na fadhila za kutoa sadaka katika mwezi huu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, namalizia nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa Al-Hikma Foundation kwa kuyaandaa mashindano haya ya kusoma Qur'ani na kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuwa mgeni rasmi. Naipongeza tena taasisi hii kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuhamasisha kukisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa kimataifa. Nazihimiza taasisi mbalimbali ziendelee kutoa ushirikiano katika kuhakikisha shughuli hii inapata mafanikio makubwa, kwani ni miongoni mwa mambo muhimu na ya kheri yenye kuwaandaa maulamaa na wanazuoni miongoni mwa vijana wetu, na ni fursa ya kuitangaza nchi yetu kimataifa. Namwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Tunawaombea wageni wetu kutoka nje ya Tanzania kila la kheri na amani wakiwa hapa nchini, na Mwenyezi Mungu awarudishe kwenye nchi zao kwa salama. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni nyote kwa kuhudhuria kwa wingi kiasi hichi. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.